Dakika 90 za mchezo zimetamatika, hayawi hayawi, mwisho wa siku yamekuwa.
Tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Yaani leo tunachoshukuru Mungu tumepata matokeo tu bro, lakini sio chengine chochote.
Hili ambalo limetokea ulilitarajia?
Mimi kwa jinsi nilivyoona Vipers na kwa mchezo, yani leo ilibidi tushinde goli 4 3 kuendelea. Lakini kwa matokeo tuliyopata tunasema tunashukuru Mungu tupata matokeo, basi tupata pointi 3 muhimu. Yaani hamna jingine la kuongelea zaidi kwamba tupata pointi 3 muhimu. Sababu tumeshalaumu sana, tumeshaongea sana. Lakini sijui shida ya Simba iko wapi bro. Hatujui Simba shida ya Simba iko wapi, hatujui sasa hivi. Yaani hatujui sasa hivi tumlaumu nani tena, mwingine tumlaumu nani, tumlaumu mwingine.
Umeshinda lakini unaonekana hauna furaha. Kipi ambacho kinakufanya uwe hivyo?
Yaani kuna wakati sisi tunasubiria mpira uishe. Yaani watu kwa tunasubiri mpira uishe. Yaani timu imekana kila mtu anaanza mpira anavyojua yeye. Timu haina nidhamu, timu haichezi, timu yake hatuioni uwanjani. Kila mtu anacheza anavyojua mwenyewe. Yaani mtu anashika mpira, yaani kumekuwa kama vile tunaangalia timu ya ngumi bro. Ngumi watu wanakaa na mwanga mtu mmoja, yaani ndio hivyo za Simba leo, za Simba leo. Hamna ushirikiano kwenye timu, ushirikiano hamna. Namba 8 anamlaumu namba 6, namba 6 anamlaumu namba 8, namba 6 anamlaumu namba 4. Yaani tume wote tunalaumiana, wote tunalaumiana tu. Sijui timu, sijui nani kiongozi wa timu, hata hajulikani nani kiongozi wa timu, hajulikani kiongozi wa timu.
Unahisi haya yote yanasababishwa na nini?
Sisi mashabiki si hatujui, hao watajua wenyewe viongozi, benchi la ufundi wanajua wenyewe kinachoendelea, ila kama mwisho wa siku Simba hatupo sawa. Sisi tunachokiomba yani kwamba hata hapa tulipofika tunastahili. Usio kwenda mbali kwenda kupata aibu zingine ambazo hazistahili kuzipata aibu. Yaani hapa tulipofika Simba tuseme tu kwamba jamani panastahili. Kwa sababu si leo hii kuna mtu atasema leo labda Yanga ameloga uwanja. Ndio maana tumeona wachezaji wa Simba hawachezi vizuri. Tutaongea hapa maneno hayo. Na tunachokiomba tu Mungu labda tukutane na Yanga tuungane tuwe kitu kimoja tusifunge goli nyingi. Lakini tunaenda kupata aibu ambazo haitegemeeki. Simba hii leo tupata matokeo, Chama ametubeba na matokeo kama ametubeba Chama tu, lakini si vinginevyo bro.
Lakini mpira unaonekana umepigwa mwingi sana kiasi kwamba hata kwenye ball position Simba ndio alikuwa anaongoza. Bado hii huja enjoy.
Yaani hawa jamaa jinsi kwenye kundi walivyo, hawa jamaa ni vibonde. Yaani sisi Simba ile tunasema hii ndio Simba, hawa kuna kufa 4 5 hapa. Lakini tumeona Simba, yani Simba tumeona zofu hali, Simba imechoka, Simba imekwisha. Yaani Simba imekwisha. Yaani Simba tutamlaumu kila mtu, lakini Simba sasa hivi iko hoi.
Mashabiki wa Simba mmekuwa ni watu wa kulalamika kila uchwao, kila siku nyinyi mnalalamika, kwenye baya mnalalamika, kwenye zuri mnalalamika. Mnahitaji nini?
Si mashabiki wa mpira bro. Tunahitaji furaha ya mpira. Huu ni mpira, unatoka uwanjani unakuja huku unalipa nauli, unaacha kazi zako unakuja kuenjoy mpira. Tu enjoy mpira. Yaani tuseme kwamba kuna siku matokeo mabaya kazini, lakini si muendelezo wa matokeo mabaya kila siku. Yaani mechi ya leo na mimi nakwambia hata ingekuwa na EF tusingepata matokeo. Hawa jamaa wenyewe tu, yaani kwamba walivyokuwa nao, yaani tumkutana kipa na mfuniko.
Lakini kwa mpira ambao umecheza Vipers na mpira ambao umecheza Simba, unahisi tofauti ipo wapi au wapi ambapo mmewazidi?
Wapi ambapo
Mmewazidi si wale wapi ambapo Simba wameonekana bora mpaka kuweza kushinda?
Chama ndo amewazidi Chama. Chama amewazidi wale Vipers. Chama amewazidi Vipers.
Sio Simba.
Kwa sababu ukiangalia Kanuti anapoteza mpira, Mzamiru anapoteza mpira, yaani timu yote ilikuwa inalaumiana muda wote inalaumiana. Inonga na Muna Inonga nidhamu hana. Sina tunasema, mimi nasema mashabiki wa Simba tunashangilia leo tumeshinda sisi tumeshinda leo. Ila mwisho wa siku leo matokeo ya leo mimi binafsi sija enjoy nayo. Kwa sababu tunakoendea hivi leo kwa mfano Simba kwenye kundi amevuka. Unakutana na Mamelodi Sundowns hao hapo. Al Ahly hao hapo. Bada si aibu brother, tunakuja kutokea aibu hapa. Sasa
Kwa hiyo kwa mpira huu ambao Simba imepigwa uioni popote pale?
hapa tulipofika Simba panastahili na panatosha. Mimi maoni yangu mimi binafsi kama mshabiki. Alipofika Simba hapa panatosha na pamestahili. Basi tuangalie mambo mengine baadaye.
Sawa, mtani kesho anacheza kwenye uwanja huu huu wa Benjamin Mkapa. Unamuonaje kesho?
Anashinda goli nyingi tu. Yanga wako vizuri bro. Yanga wapo vizuri ndani ya uwanja, nje ya uwanja, hawana makelele, kiongozi mmoja basi. Sisi Simba kila mtu atakaongea, kila mtu atakaa hivi, mwisho wa siku yani ndo na protokosi hicho tu. Kila yani Simba kila mtu yuko upande wake. Yaani kila mtu hajajui tunafanya eti mtu anakuja kuongea mtu anakuambia oh tunataka kombe la Afrika ndio kwa staili tunataka kombe la Afrika kwa staili.
Unaonekana kama mtu ambaye amekata tamaa hivi, unaikatia tamaa timu yako bado mapema. Robo uioni?
Tumeingia makundi klabu bingwa. Tumestahili kulipofika na pia tunasema hapa pia kulipofika hata kama tukitoka hapa inatosha, tumestahili. Lakini kwamba kusema tunaenda kushindana kama kwa sababu ukitoka hapa maana unaingia kwenye timu ngapi? 8 hizo, si ndio? Ndio wao wanakutana na Mamelodi, Al Ahly, sio kukutana na nani, kukutana na nani, kina Berkane, kuna nani? Baba shughuli ni ndefu huko.
Kwa staili hii huko tunakwenda shughuli ni ndefu.
Bwana, shukrani sana.
Asante bro.